Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza nikupe hongera kwa maendeleo mliyofanya.
Asante sana.
Lakini pia ningependa kujua changamoto ambazo mmekutana nazo toka mlipoanza mpaka mlipofikia.
Asante ndugu mtangazaji. Niseme ya kwanza nashukuru kwa kupewa hongera, lakini kitu chochote ambacho kinachofanyika ujue kuna mazuri na mabaya. Unajua katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga ni halmashauri mpya ambayo inakwenda kwenye miaka 4.5 hivi sasa. Tunakwenda kumalizia malizia. Tulipokuwa kule kwenye majengo ya zamani hatukuwa na nafasi kubwa ambayo ya watumishi kuweza kufanya kazi. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliweza kutupa hela zaidi ya bilioni 3.3 kwa ajili ya kujenga ofisi mpya kabisa. Na kwa imetuchukua muda kidogo, lakini leo niseme kwamba namshukuru Mungu ya kwamba sasa zoezi la kwanza kutumika ofisi limefika. Naamini sasa kuanzia Jumatatu watumishi wote watakuwa katika ofisi hizi na wananchi wote tunawaalika sasa, wananchi watakuja kupokea huduma katika ofisi hizi. Ofisi imekamilika. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vimebaki, tutakuwa tunaendelea navyo ili kukamilisha.
Kuna baadhi ya dampo zinajaa lakini takataka hazizolewi kwa wakati. Wewe kama meya unaliongeleaje?
Siwezi kukataa. Unajua mji unavyoanza, huu ni mji, ni mara ya kwanza, na katika unakuwa na changamoto nyingi sana, na uwezo kukamilika vitu vyote kwa wakati mmoja, na wakosei. Lawama zote lazima ipewe halmashauri ya mji wa Mafinga. Kwa nini mambo hayaendi? Ni kweli, kwa sababu ukienda mtaa ule wa Pipeline kuna kizimba ambacho kimetengenezwa kwa mabati. Kizimba kile kinajaa, na baadaye kuna kipindi unajua tunatumia magari mawili, kuna trekta moja na gari moja kwa mji mzima wa Mafinga. Sasa kuna kipindi ambapo gari linaweza likawa sehemu nyingine linafanya kazi. Basi kinachofuata sasa manake sehemu ile taka zinarundikana. Sasa kama taka zinarundikana, manake wananchi lazima wapige kelele. Lakini hilo tumelitambua na halmashauri ya mji wa Mafinga tumejipanga. Kwanza tumejipanga kuongeza gari nyingine mpya. Tumeagiza gari mpya kabisa kama ya milioni 200. Na sasa ninavyoongea iko njiani. Na pia tumejipanga kutafuta vizimba, vile vizimba vya chuma. Kwa sababu lile gari linalokuja litakuwa na minyororo. Yaani ili kizimba kikijaa linakuja linafanya nini? Linapakia. Sasa niwape tu wananchi wa Pipeline wawe na subira, na maeneo mengine ya mji wa Mafinga wawe na subira. Halmashauri tumeona, ndio maana tumejipanga, ndio maana tumeshindwa kujenga vizimba vile vya kudumu, kwa sababu tutakuwa na vizimba yale ya chuma ambayo tatizo litakuwa limeisha.
Kuna changamoto ya barabara mitaani huko kote, barabara zina mashimo, barabara zina vumbi, na kipindi hichi cha mvua kumekuwa na matope.
Mimi nikubali. Bahati nzuri mtangazaji, na leo ulikuwepo kanisani na nimesema pale kanisani watu wanatafuta lawama apewe nani? Lawama zipewe halmashauri ya mji wa Mafinga, na halmashauri ina mwenyekiti. Maana lazima ukubali mwenyekiti wa halmashauri ya Mafinga lazima apewe lawama kama baba. Sasa mimi niseme tu wawe na subira. Halmashauri yetu tumejipanga vizuri sana. Na kipindi hiki tumesimamisha, hatutaendelea kutengeneza barabara kwa wenzetu hao kupitia TARURA mpaka pale itakapofika kuanzia mwezi wa 5, kwa sababu saizi hali ya mvua, unajua katika utaratibu, unajua umri wenu ni mdogo. Yaani katika uumbaji wa Mungu kuna mwaka mmoja lazima utakuwa na mvua, na wewe unakwenda zaidi ya miaka labda 20. Sasa kipindi hiki naona ndio kimefika sasa, ambacho tena kitakuja miaka 20, lazima barabara mvua itakuwa ni nyingi na mafuriko mengi. Ila niwahakikishie kwamba wana Mafinga tumejipanga, tuna hela za kutosha za kuhakikisha zile barabara zinatengenezwa, lakini kuna barabara zingine ambazo tutatengeneza kwa kiwango cha lami kwenye kuanzia hii katikati ya mwezi wa 5, lakini tutakavyokwenda mwaka ule unaoanza tarehe 1 mwezi wa 7 tutakuwa na barabara zingine karibu kilomita 2-3 za lami zitatengenezwa katika mji wa Mafinga. Wakae kwa mkao wa kula, ila kwa kipindi hiki mpaka mwezi wa 5 tukubaliane na ile msuguano uliopo sasa, yani heka heka. Kuna sehemu nyingine nimeona watu magari yao hayawezi kufika nyumbani. Naomba wawe wavumilivu. Na mimi nakubali kupokea lawama zote, lakini kwa serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli tutatekeleza na wawe na amani.
Swala la usafiri limekaaje kwa wananchi lakini pia na wafanyakazi wengine?
Naamini ya kwamba kwa wafanyakazi kuja huku kufanya kazi sio mbali sana. Kwa nini nasema sio mbali? Hapa ni jirani na kanisa la Roman.
Kuna watu wanatoka Changalawe wanakuja kusali hapa. Kuna watu wanatoka Kinyanambo wanakuja kusali hapa. Haiwezi kuwa ngumu sana kwa watumishi kuja kufanya kazi hapa. Lakini kwa sababu nina imani kwa saizi mwanzo mwanzo magari yetu ya halmashauri mengi yatakuwa yanalala hospitali. Asubuhi yatakuwa yanakuja huku. Maana yake yatakuwa yanawapakia wafanyakazi walio wengi kuja huku. Lakini kwa wananchi wa kawaida, mji wetu wa Mafinga una bajaji nyingi sana. Yaani bajaji nyingi unaweza kufika hata 400 katika mji wa Mafinga. Maana yake tunaomba ndugu zetu wa bajaji sasa waone hii nayo ni fursa ya kuhakikisha kuwa kuna bajaji zinazotoka pale stendi ya Mufindi kuja makao makuu ya halmashauri ya mji wa Mafinga ili kurahisisha safari za watu wanaokuja kwenye ofisi kupata huduma na kurudi. Hii nafikiri halina shida, tutakaa na watu wa bajaji tutawaelekeza.
Kutoka hapa makao makuu na makao mapya kabisa ya halmashauri ya mji wa Mafinga, jina langu naitwa Didi. Endelea kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia official_didi255. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Alama Online TV, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali.